Morogoro ndugu zanguni. Of course mi kazi yangu ni kupiga story, nimekuambia. Huyu ni miongoni mwa mastaa ambao mimi namtazama sana kwenye TV, japo sijuagi jina lake ni nani. Leo nikambahatisha hapa nikaona sasa chance hii hapa, hebu ngoja nipige naye story nijue mambo mengi. Mzee ni aje?
Poa sana.
Kwema?
Kwema sana.
Kwanza lazima nijue kwanza jina lako. Maana nakutazama afu sijui jina lako.
Mimi naitwa Lukay Lukamo.
Lu?
Lukay Lukamo.
Lukay Lukamo. Sawa. Miongoni mwa watu ambao wanaonekana sana kwenye TV. Mzee wangu, leo tumekutana hapa. Ni uzinduzi wa video ya msanii wa kike. Lukay Lukamo yuko hapa, anafanya movies. Mimi nataka nijue kwanza sababu iliyokufanya uwepo hapa ukiwa kama msanii wa movie, lakini yule ambaye anazindua ni msanii wa kuimba.
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja au nikupe inspiration one thing, yani kitu cha muhimu sana kwamba katika maisha kuna kujifunza. Yani huwezi kujifunza kupitia maisha yako. Unahitaji watu ili uweze kujifunza. Kwa sababu hata mfanyakazi wa ndani anapokuja kwenye familia yako, hata kama hajasoma hata darasa la kwanza, kuna kitu utakijifunza kupitia yeye. Kwa hiyo inapotokea kwamba unapata nafasi ya kualikwa au kuhudhuria kitu fulani, lazima uende kwa nia hii moja kwanza ya kujifunza. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya kujifunza, lakini pia niko hapa kwa ajili ya kusupport kwa sababu Morogoro mimi ni nyumbani kwangu kwa pili. I'm from Tanga, nimezaliwa Tanga, nimekulia Tanga, lakini ukiniambia nyumbani wapi ambapo unapata support zaidi apart from Tanga, panapokuja nyumbani kwa pili ni Morogoro.
Morogoro, nyumbani kwa pili, of course, kwa
Lukay Lukamo.
Lukay Lukamo. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Kwa nini mara nyingi sana directors wanakutumia sana kwenye upande wa mtu ambaye either anapenda sana mademu au ni mtu ambaye sana anapenda sana pesa? Kwa nini hapo karakta hizo mbili?
Yani kuachana na vyote, labda niweze kuzungumza kwa sababu mimi ni mwandishi, lakini pia ni film director, lakini pia ni actor. Kwa hiyo nitapenda kuzungumza in general au watu wapate kwamba director anaweza kumtumia msanii vyovyote anavyotaka, lakini most of directors wa Bongo wanapenda kucram. Yani the way utakavyo introduciwa, hata pia mashabiki wetu pia vile vile, yani the way utakavyokuwa unaimba. Kwa mfano kama Diamond right now, wanasema kwamba Diamond haimbi kama zamani, lakini mziki umebadilika, mziki wenye mfumo wa biashara, inabidi afuate biashara. Ni kwa nini wanasema hawaimbi kama zamani? Kwa sababu wamecram. Yani sisi wa Bongo most of the times tunapenda kucram, na unapo cram ndio unapokuja kumchezesha mtu vyenye alivyochezeshwa mwanzo, wewe unataka kurudia rudia hivyo hivyo. Lakini ukiangalia directors wa wenzetu kwa mbele kama kina Mel Gibson, ukimwangalia kama mtu kama Apocalypto alichukuliwa kutoka, yeye alikuwa ni dancer, lakini akachukuliwa akacheza ule unyama. Kwa hiyo unaona jinsi gani mimi mwenyewe ule unyama na uweza vibaya mno.
Okay.
Naelewa eh? And I have some posts. Umeelewa? Nimeposti, ukiangalia picha ya Jaguar Pork yule ambaye alikuwa ni main character wa Apocalypto na picha yangu ambayo nimejidirect mwenyewe, nimefanya low budget lakini it's little zinafanana, yani zinakaribia kufanana. Kwa kama mimi napata budget kubwa, ina maana naweza kufanya kitu ambacho kinafanana na yule mtu. Ila lakini directors wa kibongo wanapenda ku cram crams because niko na macho mazuri, niko sauti nzuri, of course niko labda na muonekano mzuri, ata cram atakuweka wewe ni mtu wa kucheat cheat, ata cram atakuweka wewe ni mtu wa kufanyaje, kudeal na mademo au kudeal na sehemu zenye hela. Lakini mimi all in all nacheza character yote ambayo unanipa, na ndio msanii pekee naweza kusema right now Bongo ambaye naweza kucheza character yoyote ile alafu nikaiperform vyenye director alivyokuwa ametarajia au kuzidi mawazo ya director alivyokuwa ametarajia.
Msanii peke yake? Hebu turudie hiyo.
Nasema hivi, yani this I'm telling you, mimi ndio msanii pekee Bongo ambaye naweza kucheza character yoyote ile na nikaperform kwenye vision ile ya director au kuzidi vision ya director. Unajua tukisema vision ya director, director ndio mbeba maono wa ile content ambayo ana producer alikuwa ameiweka anataka kuproduce. Kwa director anabeba maono ya ile content, ndio mbeba maono. Kwa mimi naweza character yote utakayoniweka naweza kuifanya zaidi ya yale mawazo ya director. Yes.
Huyu jamaa bwana nimeshamuona kwenye video kadhaa kadhaa hizi, yani movie kadhaa kadhaa zote mapenzi au ni mtu ambaye anajali sana mtonyo. Sasa anakwambia ni bora zaidi.
Brother, nikisema bora zaidi na nahisi hujawahi kunifuatilia.
Mimi ndo nacheza Uswahilini. Nimecheza Uswahilini. Yaani Uswahilini nimecheza kweli. Yaani ile kubunkubamu mkubeza, yaani ni kubunkuba kweli, ukiona unajua mwamba kweli kachafuka. Mwamba sio mtu mzuri. Lakini kuja kuleta kwenye romantic yao anapoa. Baby I love you, baby I need you, baby I can do anything. Man, napoa kwenye karakta yoyote ile, alafu nasema hivi, bwana ilikuwaje hivi? Yani yoyote ile, yoyote.
Unafikiri madirector wanafeli sehemu gani? Wewe ni director, umeweza kujidirect mwenyewe na ukaonekana unafanya vizuri. Unafikiri hao director wengine sasa wanafeli sehemu gani?
No, most of the time sio kama najidirect mwenyewe, naweza nikaa na content yangu, lakini natafuta assistant directors ambaye namwamini. Kwa once napokuwa mbele ya kamera, yeye ndo anaona mimi kile ninachokifanya, lakini mimi naandika. Na sababu pekee ambayo imesababisha mimi kuwa mwigizaji ni kwenye kuandika, kwa sababu naona kwamba okay fine, most of the artists hawadeliver kile kitu ambacho director anakitaka. Umeelewa? Na mimi ndo nikaanza kuandika mwenyewe na pia nikaanza kupenda kudeliver kitu changu. Lakini siwezi kudeliver kitu changu peke yangu, lazima nitafute assistant director au director hata kama ni mkubwa ambaye amenizidi, ili nifanye naye kazi ni deliver kile kitu. Kitu ambacho madirector wengi wanafeli au madirector wa kibongo wanachokuwa wanakifeli. Unajua kwanza tuko na lack of tuna lack of professional directors. Madirector wengi ni wa kuungaunga, yani wengi wao ni walimu wa kutoka kwenye makundi, anafundisha kidogo anajikuta yeye naye ni director. Sio mbaya, umeelewa? Sio mbaya kuwa mwalimu wa makundi na kusimamia projects, kwa sababu director ni mtu ambaye anasimamia project, lakini at least uwe na weledi, lakini pia at least pia uchague watu ambao wana weledi. I mean, unaweza kuwa director mzuri lakini huwezi kubeba vision ya content. Lakini pia kuna watu ambao ni cameramani ambao wapiga picha, picha unajua inaongea sana. Unaona kama Mnyamwezi anachukua picha lakini picha yake inaongea zaidi. Kwa hiyo ni lazima pia uwe na weledi wa kuselect cameraman mzuri, uwe na yani production crew nzuri. Unajua inaweza ikakubeba wewe director wa kuungaunga. Kwa most of the directors wa kwetu sisi ni wa kuungaunga. Na ndio maana unakuta kwamba hata ufanyaji kazi wao wanabebwa na miemko. Nikisema miemko, demu atawekwa hana talent, hahusiani na kile kitu ambacho wewe unataka akiportray, ila kwa sababu tu wanamuweka. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndio hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tunakuwa tunafeli. Tuko na watu ambao hawana skills, lakini pia tuko na watu ambao wamekaa kwenye nafasi ambayo sio za kwao, lakini pia tuko na watu ambao hawataki kujifunza, wako wanaamini vile vile siku zote wanavyokuwa wanaviamini. Lakini katika maisha, penda kujifunza kila siku, penda kugundua vitu vipya day to day.
Bana noma. Mimi swali langu la mwisho, unatokea Tanga, umeniambia Tanga ni nyumbani. Kuna kale kamsemo anakuambia, kalikuwa anapita pita Instagram, of course last week, mezi mezi hivi, mwanaume unazaliwaje Tanga? How do you feel unapopita Instagram unakuta mtu akati mwanaume unazaliwaje Tanga?
It's very good. Mimi ninachotaka na feel very proud kuzaliwa Tanga kwa sababu sisi ndo mashemeji zao. Ukizungumzia watu wa Mwanza, Kigoma, sijui watu wote wa bara walikuja kule kufanya kazi na wake zao na tumewaoa bwana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hivi, wanajaribu tu kumponda shemeji yao. Si unajua mtu akiwa shemeji yako utaleta hila la fitna, lakini bado tu anabaki kuwa shemeji yako. Wewe unasikia mapenzi yamezaliwa Tanga. Ni ukarimu wetu, upendo wetu, umeelewa? Na tumewakaribisha na ni mashemeji zao kwa sababu tumewaoa dada zao, tumeoa mama zao enzi za ukoloni. Kwa hiyo sisi ni mashemeji zao, ila they try to downgrade, lakini issue inabaki pale pale tu. Wanatanga, sisi ndio mashemeji zenu. Yani sisi watu wa Tanga tunasema hivi, sisi ndio mashemeji zenu, sisi ndio baba zenu. Makabila mengi yako Tanga, ndugu yangu.
Bana noma sana. Kale kamsemo kale ka kwamba mwanaume unazaliwaje Tanga. So jamaa kaweka clear sasa hivi hapa. E bana, mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana. Wala mimi ninachotaka kusema tu cha mwisho ni kwamba Watanzania tupende vya kwetu, turudi kuwa wazalendo, tuachane zile ishu za kinafiki nafiki zile za kuweka sijui jambazi anavua viatu.
La mwisho.
Those are still pictures, unajua eh? Yaani kuna watu wanazeta zile propaganda, sijui mtu anaonja sumu, ukiangalia watu wanaongea Kirwanda, wanaongea sijui kilugha gani cha huko, lakini tunaambiwa ni sisi Bongo Movie. Kwa hiyo ifikie sehemu we are doing things as a smart. Yani tunafanya vitu vizuri sana. Hebu tuwe na appreciation ya hivi vitu kwa sababu Ukiangalia katika Afrika hii sisi tuna tasnia, unajua kuna nchi kama za jirani zetu hawana tasnia ya filamu, na sisi ndio tunafanya vizuri, ndio producer wa pili Afrika kuproduce movie. Kwa hiyo jamani tusupportini, alafu sisi tunahangaika, unajua wakati mwingine sometimes hatuna mipira ya kupush, lakini tuna hela zetu za kununua mipira, tunazalisha hizi kazi kwa sababu tunazipenda. Na hizi kazi tunazipenda, sio kwa tunazipenda, lakini tunataka tuache legacy ambayo mtoto wako, mtoto wa yule, mtoto wa yule ambaye atazaliwa na talanta kama hii atakuta sisi tumefanya sehemu ili asogee na yeye kufanya tulipoacha pale. Kwa hiyo mimi nachotaka Tanzania tu support vya kwetu, tupende vya nyumbani. Asante sana.
Big time sana mwanangu, kaongea madini ya kutosha vibaya mno. Mimi nadhani ukipita hapo utakuta haya madini. Sasa utajifunza kitu kwa sababu haya yanaishi pia. Maana tukabonga leo, najua kesho pia utajifunza wewe kulingana na hicho ambacho kakinena. Mimi ni Seba Tanza of course. Wewe jamani, nilikuwa namtafuta siku nyingi sana, sema leo nimempata na nimepata kitu kutokea kwake. Kile ambacho nilikuwa nakidhania ndio hicho hicho ambacho nimekipata. Nyuma kama liko Maarifa.